Kwangu mimi najua Mungu ni mwema kwa sababu unaniona nami ninakuona. Asante sana kwanza kwa watu wa Ndunyu. Pigieni watu wa Ndunyu makofi. Hawa ni watu tumekuwa na wao, tumeonana onana na tunaenda vile vile tukijuana vizuri. Sijui mmekuja kwa sababu mnatupenda. Si hata pigieni Maureen makofi. Yes. Uko ni kwetu, Ndunyu imekuwa kama ni kwetu kwa sababu tumekuwa na seminars on Fridays, tukabadilisha ikawa Tuesday. Kwa hivyo Tuesday karibuni sana, na ninajua tutaendelea. Rafiki yangu, asante sana. Huyu ni ndugu mpendwa, amechezea Mungu, hata wewe ukaona ni mtu amecheza kwingi. Si ati siku yake ya kucheza. Unajua wewe nyama zako ni nzito, lakini kwetu si nyama zetu siko sawa. Kwa hivyo tubarikiwe pamoja. Leo tukiwa na Pastor Moses.
Today,
Moses ndio huyo, sijui siwaambie majina yote na waambie uko karibu kuoa.
kwa majina naitwa Moses Thiongo, nimeokoka, Yesu ni Bwana na nina furaha kuwa hapa kati yenu. Asante.
Hiyo ingine tutajadiliana, si mpigie makofi. Good. Ukweli wa mambo, wakati unaona mapastors wale wadogo, si lazima aoe. Siwaambie, ambia Moses, si lazima. Sababu hapo na ndefu ndefu ukiziangalia, na unajua mtu akianza kumea ndefu hata kifua sina me. Amen. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo ninaye shukrani kwa sababu ya ndugu yangu, kwa sababu ndio mkalimani mwenye kizungu.
Amen.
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 Kwanza shukrani zangu ni kwa sababu ya wewe ambaye umesikia neno,
We are thankful because of you here to hear the word.
sababu kukaribia mahali neno la Mungu liko,
Because when you are near the word of God,
na nataka tuone hata wewe ambaye umekaribia leo, hiyo neno likwambiaje? Inaitwa Korinethu, na hiyo ingine ya Kizungu
Ecclesiastes,
good, ndio ulibaki na Kizungu wewe. Na kama ulibaki na Kizungu, si uko tunajua uko na mingi. Yes, chapter 5 from verses 1. Nataka uone wewe ambaye umekaribia leo, nataka ujiangalie uone kama kweli yes, kuna kitu utatoka naye hapa. Yes, utatoka ukiwa tajiri hapo.
I want us to get us here with the richness of heart.
Yes, tunaanza.
Ecclesiastes 5,
Verse 1.
verse 1, it says, "Guard your steps when you go to the house of God. To draw near to listen is better than to offer the sacrifice of fools, for they do not know that they are doing evil."
Amen. Hebu angalia vizuri. Unajua mambo mengine mtu hajafikiria, pengine hujasomewa.
Perhaps you haven't thought or been led to.
Kwa sababu wakati wewe unaona ati una make up your mind ati unataka kuja katika nyumba ya Mungu.
When you find yourself that you have made your mind to come to the house of the Lord,
Ukweli hiyo ni mawazo, mawazo yako. Hiyo ni mazuri kwa sababu kukaribia mahali neno la Mungu liko kuna kitu.
when you come near the word of God, then you must benefit with something.
Kwa sababu ukija kuingia hapa, ukweli wa mambo, si ujipigie makofi wewe tayari ambao umeingia. Yes, kwa sababu wewe unafikiria ni watu wangapi wako huko nje.
How many people do you think they are outside there?
Hawaendi kwa kanisa
They do not go to the church
kwa sababu hajui maana ya kuja kwa nyumba ya Mungu.
because they do not know the reason to come to the house of the Lord.
Lakini wewe ambaye Umekubaliwa kuingia katika nyumba ya Mungu
But God has accepted it for you to come to his house
ili wewe usikize neno lake.
so that you can listen to his word.
Upande huu mwingine, lazima roho yako uitengeneze, lazima ujiombee wakati unakuja katika nyumba ya Mungu,
In the other side, you must pray for yourself when you come to the house of the Lord.
sababu wengine wanakosa kuingia mahali hapa,
Other people, they do not come to this house
lakini wanatoa dhabihu ambaye hazikubaliki.
and they give sacrifices that are not acceptable.
Lakini wewe utatoa sacrifice yako kwa sababu umesikia neno likekuchucha, ukasikia kweli sijatekeleza haya na yale mengine.
Perhaps the word will convince you that you have not done this or that.
Kwa sababu kama hukuja hungejua shida zako.
If you didn't come here, you wouldn't have known your problems.
Kuna wengine wana shida nyumbani, wanafikiria wanatolea Mungu dhabihu,
Other people, they think by staying at home, they are giving God a sacrifice.
lakini Biblia haikusema hivyo, imesema kuja taratibu ukiingia katika nyumba yako ya nyumba ya Mungu,
The word says, come slowly when you enter into the chambers of God.
sababu kuingia kwenyewe, kuja kusikiza neno, kuna baraka zake.
Just to come here and listen the word of God, it has a blessing.
Kwa sababu ukiangalia kama hakukuwa mhubiri, hata wewe ungetoka kwenu.
If there was no preacher, would you have come out of your home?
Sisi nasi tulikuwa nje, tukahubiriwa neno, tukaambiwa usipokuja nyumba ya Mungu hutabarikiwa.
We preach the word of God that if you do not come to the house of God, you won't be blessed.
Wewe utabarikiwa ni nani ikiwa Mungu ndio ubariki wale tayari wameshaingia mahali hapa?
Who will bless you? Because God blesses the one who come to his house.
Mimi tangu niwe niingie kwa wokovu,
Since he came to the salvation,
mimi sijakosa kuja katika nyumba ya Mungu.
he hasn't found himself not coming to the house of the Lord.
Hata siku moja mimi mwenyewe nikagonjeka,
Even one day he was sick.
nikaambia Mungu, mimi sijakosa kuja katika nyumba yako.
He told God that he will not lack to come to the house of God.
Na wakati huo niliokuwa mgonjwa, yule anaitagwa mgonjwa,
And he was surely a sick person.
lakini nikaambia Mungu sijakosa kuja katika nyumba yake.
But he told God that he will not lack or miss to come to his house.
Mimi nikaamuka,
He woke up
nikapewa kikombe moja ya chai.
and he was given a cup of tea.
Nikitoka kwa nyumba nilikuwa natetemeka kidogo kwa sababu ya njaa na magonjwa.
He found that he was weak because of the diseases and hunger.
Nikaambia rafiki yangu nipe chai, sababu ndio ningeweza kumeza. Nikashomoka.
He was given a cup of tea and then he got from home.
Kwetu ni kuja kwa miteremko na kupanda.
He lives in that place from the countryside.
Mimi sikukosa kutembea kitu about 100 meters, magonjwa yakai.
When he walked a few meters, then he found himself the diseases had gone away.
Na wewe pengine hujajua vizuri maana ya vile Mungu amesema.
Perhaps you don't know the meaning of what God has said.
Wewe ukisikia ni mgonjwa unataka kukaa kwa nyumba.
Perhaps when you find yourself you are sick, you want to stay at home.
Na unaambiwa ni nani huambia mtu usiende nyumba ya Mungu?
Who is that? What is that entity that tells you not to go to the house of the Lord?
Huyo anakuambia usikuje katika nyumba ya Mungu, huyo ndiye anaitwa shetani.
The one who tells you that is the devil.
Na unaona unaketi kwako na zile changamoto uko nazo hazitaisha.
You find you stay at home and your challenges will surely not go away.
Sababu wewe uliambiwa ukuje katika nyumba ya Mungu ndio ubarikiwe wewe.
You are told by the word that you should come to the house of the Lord to be blessed.
Lakini naye yule aliyo ndani yako ambaye ni shetani. Hawa watu wa Odonyoni wahubiria shetani anakaa ndani ya roho.
Amen.
You find that the devil resides deep within your heart.
Na unakubaliana na shetani kwa shida nyumbani hakuna ha.
You find that you accept the terms of this devil and you stay at home.
Lakini umekubaliana na shetani, lakini upande ule mwingine utahitaji kitu kutoka kwa hiyo Mungu, kwa huyo Mungu.
You find that you have accepted the terms of the devil, but on the other side you need some favor from this God.
Wewe niambie, mtasikizana?
Will you be in the same line?
Yeye anakwambia observe the Sabbath.
You find that he tells you to always observe the Sabbath day.
Hii ndiyo Sabbath ya Mungu.
And this Sabbath is the Sabbath of God.
Kwa hivyo ukiharibu Sabbath,
If you destroy the Sabbath day,
wewe kutoka hapo utamuita Mungu gani ndio akusaidie?
from then which God will you call on to so that he can help you?
Watu wengi wale unaona wako na changamoto zao.
People have different challenges of their own.
Kwenyu kukikitanwa mkutano,
When in your homes you call for a meeting,
unakuja afadhali ukose kuja kanisa, uende uhudhurie mambo ya watu wenyu.
you find it fit that it is better for you to go to that meeting rather than come to the house of God.
Wewe unakaa hujakuwa katika jua, hujajua hiyo maandiko ambayo unasoma.
It feels like that you haven't known the meaning of the word that you read.
Hebu nitafutie hii maandiko. Ukiobserve the Sabbath, wakati utakuwa na shida, huyo Mungu atakusaidia. Niangalie hiyo maandiko.
There is a word that says that if you observe the Sabbath, then God will come to you when you call for help.
Haya, ngoja tutafutiwa haraka haraka ndio ujue wakati wewe watu wengi wanakuita on the day of Sabbath na unakubali tu, hawajakuwa wewe, hawakujui wewe, hawajui wewe ni Mkristiano, hawajui wewe ni pastor, lakini wewe unakubaliana na watu wenyu. Naye angalia problem zile uko nazo, unajaribu kuzitatua na hazitoki. Angalia vizuri, na ulize shetani kama atakusaidia.
You find that you agree with your family members that you should meet on a Sabbath. That's why you find you have different problems.
Hata wewe ujiangalie, ati wewe, ati watu wenyu. Mimi watu wetu wananijua mimi ni mhubiri,
You find that his family, they know that he is a preacher.
na hakuna mtu anaweza kuniambia, hakuna mtu anaweza kuniita, kwa sababu mimi najua, mimi anajua mimi ni mhubiri.
They know that he is a preacher.
Lakini wewe mwenyewe unaitwa na unaitika. Na wewe angalia, unaongea shida, unainusa, unajaribu kusema eti hakuna, hiyo haitoki mpaka hii Biblia ikusaidie.
You find that your problems will not go away unless the Bible helps you.
Yesu ukiangalia sijui chapter 2 bado endeleeni tu. Saba saba si ni kitu rahisi kutafuta. Ayayayayay. Saba. Naona watu wote wananiangalia. Eh? Isaiah 58 verse 13. Thank you very much. Tulikuwa tunatafuta hiyo, usitafute tena ikiwa hapo. Alafu akasemaje? Kuna kitu alisema. Yes brother. 58:13.
Isaiah 58 verse 13. If you turn back your foot from the Sabbath, if you turn your foot from the Sabbath, from doing your pleasure on my holy day, and call the Sabbath a delight, and the holiday of Lord honorable, if you honor it, not going your own way, or seeking your own pleasure, or talking idly, then you shall take delight in the Lord, and I will make you ride on the heights of the earth. I will feed you with the heritage of Jacob your father, for the mouth of the Lord has spoken.
Amen. Ukiona mtu ako na shida, usimuulize.
When you find a person with problems, don't ask them why.
Hebu soma na lugha hiyo ingine Kiswahili. Ndio wewe uone, wewe unaona kama Mungu anakutekeleza. Wewe ndio wa kwanza kujitelekeza.
You You're the one who is causing your own problems.
Wewe unaweza kuwa muombaji, yaani mali ya Yakobo atakupa kwa nini? Na wewe ukisikia watu wenu wameitana, wewe ukuwaga wa chachu unakuwaga ya kanisa ya Shaitani. Yaani unawacha watu wa Mungu wahangaike, unawacha watu wa Mungu uende ukafanye mambo yako. Naye imesemaje? Soma vizuri.
Isaiah 58 verse 13.
Yes.
Kama ukigeuza mguu wako usiharifu Sabato, usifanye anasa yako siku ya utakatifu wangu, ukiita Sabato siku ya furaha na siku takatifu ya Bwana yenye heshima, ukiitukuza kwa kutokuzifanya njia zako mwenyewe, wala kuyatafuta ya kupendekezayo, wala kusema maneno yako mwenyewe, ndipo utakapojifurahisha katika Bwana, nami nitakupandisha mahali pa nchi palipoinuka, nitakulisha urithi wa Yakobo baba yako, kwa maana kinywa cha Bwana kimenena hayo.
Kama wewe uko na masikio, ati wewe sabato ya Mungu ndio unaipangia sherehe zako, mambo ile wewe unataka, mambo ile ambayo itakusaidia, mambo ile. Kwa hivyo ukiona mtu ashida, ujue si kanisa amepiga, yeye amejipiga yeye mwenyewe, kwa sababu sabato ni ya Mungu.
The Sabbath belongs to the Lord.
Na sabato uliambiwa uitakase wewe
You are told that make the Sabbath day holy
na usifanye kazi zako.
and don't do your own works.
Ukiona watu wakikuita, tutakuwa na kamwelezo.
If other people call to you to other meetings,
Na mikutano yote ya shaitani ni ya saa.
and you find all sorts,
Pigia Yesu makofi. Ukiangalia mikutano ya watu wenyu, sasa angalia, umeshushwa na Mungu kwa sababu wewe mwenyewe wakiitana, kwani hawakujui wewe ni mwokovu? Kwani hawajui wewe ni pasta wa hiyo kanisa?
though they recognize you as a pastor in your own church,
Wewe hujui wewe ndio mwimbaji wa kanisa.
you don't know that you are even a singer in your church.
Wewe hujui wewe unakaa hujaokoka, na ndio Mungu naye anakupiga na changamoto,
You seem just like a person who is not saved, and that's why you are being punished.
sababu ukigeuza, usigeuze sabato, sabato iwe sabato na ikae ikiwa sabato.
Don't change the Sabbath, let it remain as that.
Mimi ni kanisa siku moja nilikataa kuja, hata wadugu zangu wanajua hivyo. Amen.
One day he had forsaken to come to the house of God.
Nilikuwa nimeanguka na wadugu zangu ni washuhuda, nikaanguka nikavunjika mgongo, ile mnaita spinal cord.
He found that he had fell and broke the spinal cord.
Naye rafiki yangu akaficha funguo la ile gari tulikuwa nayo.
And then, amen.
Amen. Sababu nilikuwa ndugu yangu yuko pale anaitwa Ngogi na nani yeah? Na wamama hawa ndio walikuwa wananiamsha, lakini wakati ilifika Sabato mimi nikaamuka mwenyewe, ndugu yangu akaambiwa mimi nimetoka Kenyatta, ile inaitwa private wing. Si unipigie makofi. Nimetoka Kenyatta private wing. Wewe ndugu uliniona huko? Bwana asifiwe sana. Kama hujui kuna Kenyatta ya mbinguni, lakini kwa sababu wewe hujui hivyo, ndio wale wameenda, lazima waende na wheelchair. Mimi sikuenda na wheelchair. Kwa sababu nimeobserve hiyo siku, na ni ukweli wa mambo. Mimi nina watu, si kila mtu ako na watu wao.
Mimi watu wetu wananijua. Mimi siku ya kwanza niwaambie mimi ni popu, ndio wachana na mimi. Unaona? Nikaambia mimi ni popu. Aha. Nawe ukaambiwa sikuwagi na kanisa, wewe ukaambiwa mimi sikuwagi na chama. Sunday sikuwagi na ka. Ndio unaona ukiitwa kwenyu tukatengeneze mazishi, tukatengeneze dawari. Kwani dawari mpaka iwe Sunday? Ah, don't be stupid. Ti wewe mwenyewe hujui Mungu, wewe hakuna kitu unafanya kwa kanisa, huna kazi yoyote, nawe angalia umeshushwa.
You find that you don't have any task in the church, and that's why you are down spiritually.
Lakini Mungu akasema ukiobserve utawekwa pahali juu,
But God says, because you observe the Sabbath day, He will uphold you in a higher place.
atakupa utajiri wa Yakobo.
And He will give you the riches of Jacob.
Na akalipit, ujue ni nani huyo amesema hivyo.
And He said, it is Him who has spoken.
Ndio saa ingine unaona wewe hakuna mahali uko na heshima kama hujui. Wewe unasikia mambo ambayo itakupendeza, mambo ambayo itakusaidia, na Biblia inasema usifanye hiyo mambo kwa sababu ni siku ya furaha.
The Bible has said, don't do those works that benefit you on a Sabbath day.
Iko wapi? Wewe angalia ile mali inapewa watu wa Yakobo, unawekwa mahali juu. Na Mungu akasema, ni nani huyo amesema? Ni Mungu. Hiyo utaondoa.
He said that He will give you the riches of Jacob, and it is Him who has said, and He won't take away.
Nanyi wapi? Wadonyo mmekuja. Sabas, wachana na kutafuta he? Hizo unatafuta, kesho utakutana na mwizi. Anachukua ile kasimu kako ya mulika mwizi, anaenda naye. Ndio unaona wahalifu ni wewe. Unakuta unakutana na changamoto. Kwani wewe ni wa nani? Ukiwa wa Mungu, kwa nini unaharibu sabato yake?
If you are of God, why are you destroying His Sabbath day?
Ati wewe saa hiyo ndio uko na mambo yetu, my sister is married, my what Saturday.
You find that you find other things to do on the Sabbath day.
Ati hao watu wataonekana. Haya, wewe unajitia kitanzi na tunakuangalia tu na macho tunakuangalia na macho ukiisha. Mungu alisema from day one. Yesu akasema amekuja kuharibu au kuweka nguvu. Kuweka nguvu. Wewe ambao husomi Biblia, Yesu alikuja. Hebu niangalie kwa chapter 2 Mark sijui chapter 2 au 3 pale ikimalizia. Angalia vizuri, alikuja kuiweka nguvu. Na wewe siku hiyo anaiweka nguvu, na wewe ndio uko harakati za watu wenyu. Ambia watu wenyu point blank, mimi sipatikani.
You find that the Bible says that Jesus came to uphold the laws that were there before.
Haya. Ukiangalia sikumbuki ni mstari gani. Niangalie sijui chapter 2 mwisho au chapter 3 mwisho. Hapo katikati utaiona. Yeye alikuja kuweka sabato nguvu. Na yes. Chapter 2 toward the end. Yes, chapter 2 toward the end. That is Mark. Nataka uangalie vizuri. Wewe ambaye wewe ati siku hiyo watu wenu hawakujui. Wewe hujawaambia ati wewe umeokoka. Hujaambia kitu, hujaombea wakapata nini miujiza. Wewe nakubaliana.
You have not prayed for them to get that miracle.
Yes. 27, 2:27, yes.
Mark 2, chapter 2, verse 27. And he said to them, the Sabbath was made for man, not man for the Sabbath. So the Son of Man is Lord even of the Sabbath.
Yes. Rudia vizuri. Kwa sababu watu hapa wanajitupa. Yes. Rudia tena.
And he said to them, the Sabbath was made for man, not man for the Sabbath.
Yes.
So the Son of Man is Lord even on the Sabbath.
Yes. Huyo Tunaona hata siku hizi zingine uko pale kwa job. Ha? Hiyo hakuna mtu anakuuliza. Eh? Lakini ujue Yesu ndio mkubwa wa Sabato, nawe hiyo ndio unapanga mipango yako.
You find that the Bible says that the day of Sabbath is the day of the Lord, and you should not plan your own works on that day.
Kuna kitu ndio unaona naye changamoto. Hata siku ya Sunday kama ni wamama, nimeitiwa kwa siku nikakufua nguo. Ai. Ai. Tumejua kakauzo. Kasikuoti. Wewe naye mzee, watu wanakuambia sisi tunaonekana only on Sunday. Na kwa sababu wewe huna kitu. Sababu ukikuwa huna kitu, si unajua mtu akiwa na kitu kwa mfuko, ako na uzee. Ako na usemi. Ukiwa huna kitu na ukikosa kitu na Yesu hakukuwagi pamoja. Sababu Yesu, angalia wakati waliitishwa kodi, Yesu alimwambia Peter, kwenda kwa river au ocean, weka ndoano, toa hiyo samaki, fungua kinywa chake. Ilikuwa na dollars au nafikiri mzungu alikuwa anakufa. Unajua mtu akiwa na kichwa mbaya, ndiye mzungu alikuwa amekufa. Ndiye no katoka kwa sababu alikuwa na koti yake na mfuko yake. Nani anamdanganya? Yesu ndio kila kitu. Yesu ndio kila kitu.
Jesus is everything in everything.
Kama hujui, Yesu ni mambo yote ndani ya yote. Ukimpata yeye umepata vyote. Hakuna kitu unastahili kuwa huna. Lakini sasa kwa sababu ukiitwa kasquat unajipa, nasema hata Yesu wewe ni mzuri. Umetika, umenikumbuka siku ya Sabato. Eh? Ngoja nijenge ukuta, utabomoa hiyo ukuta wewe mwenyewe. Wewe mwenyewe ndio utabomoa. Eh? Sababu kama ungelijua hakuna kitu yako, hakuna kitu yako.
If you knew, then you should know that there is nothing that you own.
Hakuna kitu unastahili. Yesu akageuza kidogo akasema, ng'ombe yako ikiingia kwa shimo, kwani ng'ombe yako utashinda siku mzima ukitoa kwa shimo?
Jesus said, if your cattle goes into a pit, will you spend the full day casting it out?
Lakini sasa hapo hata Yesu alisema. Sasa hiyo tunaanza kusoma na shetani. Hata Yesu alisema tutoe tanki kwa shimo. Wewe naye wacha kupewa ni mtu kasikuone, mwambie leo mimi ni wa kanisa. Wa kanisa, kanisani unafanyaga nini? Wewe unaimba kwa unaimbia Mungu, unaongoza nyimbo, unaongoza. Ukiangalia yule mtu anafanya siku hiyo, hata ukiangalia kama hujajua, hata sheria ya Kenya imesema usiwa. Mnasomanga sheria? Yes. Kuna watu wa Sabbath walikuwa wameshtakiwa 7 day. Ikasemekana hiyo ni siku yako. Hiyo ni siku yako. Sijui, poleni sana. Pengine nyinyi hata gazeti pengine husomagi. Eh? Hey, hata gazeti pengine hata kununua naye ni changamoto. Kuna wengine nimeona hapa, sijaona na gazeti, ni marafiki zangu. Kuwaona hata na gazeti. Eh? Iya. Na huyo nanunua nyingine. Nikiwaambia hiyo utaniambia hata wewe tuchangie hiyo ndio tunanunua. Kitu kama hii ni sheria na hiyo kesi kai wakaambiwa ni siku yake, ameteua hiyo. Hata Biblia inasema hivyo. Biblia inasema huyu ameteua siku hiyo iwe ya hiyo yake, na hiyo kesi kai. Kwani sijui Brother Chris ilibadilishwa? Bado iko. Ndio naye Mungu ni mkali sana. Kwani kuna mtu ako na sheria zake isipokuwa zile za Mungu? Wakaangalia that cross. Hata siku hiyo wewe usiwe na mambo yako. To Wachana naye. Naye Monday ikifika, good. Anakupandisha. Unakutana kazi mzuri, unatengeneza mashilingi mazuri kuliko hiyo mia ngapi? 300. Watu wanapewa 300 wanakatana na kamutura. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo wakati unasikia sheria
When you hear of the law,
huko dunia tunaambiwa the ignorance of the law has no defense. Hebu sema hivyo.
the ignorance of the law has no defense.
Utaenda umwambie nini? Enda kwa Mungu. Utamwambia Mungu nini?
What will you tell God?
The ignorance, that ignorance that you have, it has not defense. Yaani pale hakuna mahali ati utadefend yourself. Ati ni kwa sababu nilikuwa na njaa. Hakuna. Ni kwa sababu nilikuwa na stock. Kwani wewe ndio mwenye stock? Wewe unafikiri ndio wa kwanza kuwa na stock? Ati kwa hiyo na hiyo ingine. Na huyu mtu akikosa kuja umsukume nje, atakurudisha ndani, utarudishwa kizimbani. Kwa sababu hiyo ni siku Mungu ameiteua iwe yake. Naye kutoka hapo, huyo Mungu mwenyewe anakupandisha ukae mahali juu.
The God who has chosen this to be his day, he will uplift you to a higher place.
Kwa hivyo ikifika, mtu ngoja nikaende kashamba yangu. Hata angalia hii ingine. Watu waliitwa ni Yesu.
People are called by Jesus.
Sijui siangalia hiyo maandiko. Iko Mathayo? Ni Mathayo au ni Luka? Watu wakaitwa, wakaanza kujiletea visaba.
They were called and they started giving many reasons.
Haya, fungua fungua haraka. Sijui ni 14 au 24. Watu wale waliitwa. Angalia angalia hapo mbele. Watu waliitwa. Angalia mahali waliitwa, kwa sababu waliitwa, waliitwa ndio wafanye nini? Waliitwa, yes, the 22. Yes, 22. Matthew 22. Sawa. Yes. Walikuwa wamealikwa. Nataka uone ile sababu ati wewe mwenyewe unakaa. Yes.
And again Jesus spoke to them in parables, saying, The kingdom of heaven may be compared to a king who gave a wedding feast for his son and sent his servant to call those who were invited to the wedding feast, but they would not come. Again, he sent other servants, saying, Tell those who are invited, see, I have prepared my dinner, my oxen and my fat calves have been slaughtered, and everything is ready. Come to the wedding feast. But they paid no attention and went off, one to his farm, another to his business. While the rest seized his servant, treated them shamefully, and killed them. The king was angry, and he sent his troops and destroyed those murderers and burned their city. Then he said to his servants, The wedding feast is ready, but those invited were not worthy. Go therefore to the main roads and invite to the wedding feast as many as you find. And those servants went out into the roads and gathered all whom they found, both bad and good. So the wedding hall was filled with guests. But when the king came in to look at the guests, he saw that there a man who had no wedding garment. And he said to him, Friend, how did you get in here without a wedding garment? And he was speechless. Then the king said to the attendants, Bind him hands and foot and cast him into the outer darkness.
Amen. Nataka ujiangalie. Pengine maandiko wewe unasoma unatupa, unasema hiyo ni ya shetani. Utajua maandiko si ya shetani.
Perhaps you just read the word of God and then you despise it.
Ukiangalia sisi leo Tumealikwa tuje, sababu Mungu wetu amechinja ng'ombe zake na mbuzi. Pigia Yesu makofi.
We have been invited because God has slaughtered the cows for a delicacy.
Lakini kuna wengine hawakuja.
But other people, they did not come.
Sababu hawakuja, akasemaje?
And because
Sema, angalia, akasemaje? Wale ambao hawakuja, akasema nini? Rudia hapo.
Verse 5. But they paid no attention and went off, one to his farm, another to his business.
Amen. Ukiangalia yule hakuja, yeye ako na sababu.
The people that did not come, they have their own reasons.
Hata akiwa umeambiwa Mungu amechinja, ako na mbuzi na ng'ombe, ako na hiyo kitu kingine yote, wale wengine wakapuuza. Amen.
You find that
Mmoja akaenda kwa shamba, mwingine kwa biashara, mahali ingine akasema nimeoa. Eh? Luke 14, Luke 14. Hapa akasema wacha hivyo. Wacha hiyo vile unafikiria. Hata kuwa nimeoa. Msione kama mimi ni bubu. Hata kuwa nimeoa. Yes.
Luke 14,
14, 15.
15, Luke 15. Now the tax collectors and sinners were all drawing near to him, and the Pharisees and the scribes grumbled, saying, "This man receives sinners and eats with them."
14, 15. 14, 15.
Okay. It says, when one of those who reclined at table with him heard these things, he said to him, "Blessed is..." Luke 14, verse 15. Yeah.
14, 20, yes. Yes, endelea.
I will read
14, 20.
verse 20. And another said, "I have married a wife, and therefore I cannot come." So the servant came and reported these things to his master. Then the master of the house became angry and said to his servant, "Go out quickly to the streets and lanes of the city, and bring in poor and crippled, and blind and lame." And the servant said, "Sir, what you commanded has been done."
Amen. Sasa pengine hii maandiko ni kusoma tunasoma. Mtu mwenyewe yeye ndio ako na sababu zake.
A person has his own reasons
Kwa sababu tumesema yule wa kwanza alienda biashara zake na yule mwingine
to the farm.
amenunua shamba, anataka kwenda kuiangalia. Angalia, nani vitu zako tu, hakuna ati Mungu, wewe ni kazi yako tu. Naye huyu akapeana. Yule alipeana hizo orders, si ni Mungu? Akasema, hapo ndio ile kitu ninasikia ninajuta. Ati mimi huyu tumesoma, mimi nimeoa, sina nafasi ya saba. Asaba. Mfalme akakasirika.
You find that the king was angry.
Wewe fikiria, hata huyu bosi wetu ambaye ni president akikasirika, atoe tu neno moja, hatutakuwa Githurai. Yeye mwenyewe aweke jeshi hapa, tutakuwa hiyo tunaogopa. Lakini ya huyu muumba wetu ambaye ndio Mungu, hiyo sisi hatutaki.
We find that we fear the law of this earth, but we are not fearful of the law of God.
Na ndio ukiweka hata kama ni kazi, unaona kazi yako kama inakuliwa ni nini? Ni mchwa. Yaani baada ya kazi inuke, unaona inakuliwa ni Mungu. Yaani sababu naenda kuangalia biashara yangu, eh? Nimeoa Naenda kuna kitu ninauza, kila Mungu hata ako na sababu.
You find that we have many reasons of not coming to the house of the Lord.
Naye mfalme akakasirika. Mfalme huyu ni nani? Si ni Mungu. Mungu akakasirika, akaambia wachana na hawa. Mtu akatupwa
You find that the king said, "Leave these people alone."
kwenda barabarani, tafuta wengi, kwa sababu wale walioalikwa hawa.
He said, "Find other people and come to invite them to come."
Akaenda akakusanya. Sasa alisema kusanya hata viwete, hata maskini, hata nani, uje na wao. Amen.
He told him to go and gather the blind and lame and those who are not have don't have any wealth.
Na wewe uko na changamoto zako,
You find that you have your own challenges.
hiyo changamoto zako, sababu nawe neno hutaki, unajua siku hiyo ndio siku ya biashara, siku ya biashara.
It's because you have found that this day you spend it on your businesses.
Ati ni nani aliniita? Hata wawe, hata kama baba yangu yako uhai, mimi siwezi kuniita on Sabbath. Hapana. Kwani halijui? Ninaweza kuwa ati mimi ni mhubiri na baba yangu hajui? Hapana, kwenda ukachangane shaitani huko.
Can he be a preacher and his father doesn't know?
Mimi wale tunajuana na wao, wananijua ni mhubiri. Hata wakati nilikuwa nafanya na serikali nilijulikana, mimi sifanyangi hiyo. Mimi sijafanya wadugu, na nilikuwa serikali imekuandika 24/7. Eh? Na mimi sikufanya, mimi hata siku moja, hiyo niliondokea. Kwa sababu gani? Mimi nilijua hii si sheria ya mtu.
He knew that this law is not of a man
Eh? Na ikafika wakati nikaenda kwa bosi yangu, hii kazi wewe unatumana. Eh? Wewe ndio utapata shida. Wewe mwenyewe. Naye Mungu akanisikia. Hakuna kazi ilifanywa tena. Hawa wengine kwa sababu kwenda safari unalipwa. Mtu anasemanga haleluya. Hey, thank you, thank you God, you have remembered me. Nakwambia wewe umetupa kwa mo, nani amekutuma?
who is casting you to that pit fire.
Kulikuwa na election. Electoral Commission kabla haijatengenezwa ikatengeneza ati Sunday ndio tutakuwa tukimiti. Mimi sikuenda, nilisema nifutwe. Si unipigie makofi. Mimi sikuenda. Na Yesu anasikia hivi. Anasikia hivyo. Mimi sikuenda. Nikasema mimi niwache kwenda mahali ninabarikiwa, alafu naenda tinilipwe mia ngapi? Mimi sikuenda. Na hiyo ikawa ni hii, hiyo ikawa ni hivyo.
Hivyo.
Lakini wewe hakuna hata kule. Ukiuliza mama elimu, walikuwa wanajiita pastor au walikuwa wananiita nini? Nilikuwa najua. Kwani wewe ni pastor? Wale wanajificha huko chini ya kiti, huko na taa. Na wewe ni mtu wa shetani, huko na kataa taa yako wewe unaifunika na ndevu. Na ndio naona watu wengi wanakusumbua wakitaka kukula kiate, tutachinja hiyo ng'ombe tukule kiate. Ati nyama yenyewe si uje leo nikununulie, takununulia kila mtu kilo kilo. Tunaenda huko kwa nyama tukule kiate. Unakula kiate, kiate ukule. Kiate ukikula utatoa na ile exhaust. Au kuna itakaa, au unaona kama itakaa kwa tumbo. Eh? Mfalme akakasirika. Akasema wale walioitwa hawastahili hapa. Mungu ndio anang'oa watu kwa hii kazi ya uhubiri, kama hujui. Anakung'oa na unawekwa mbali kwa sababu ya shughuli zako. Unaenda shughuli zako, wewe ndio mhubiri, wewe ndio pastor, wewe ndio bishop, wewe ndio nini. Hadi huko pale ukitafuta ndio unashika gozi. Unashika gozi. Gozi ya nini? Utoa hii gozi. Na wewe ati mhubiri wa kanisa yenu ya shetani. Hata Mzazi, ndugu yangu unakuja, wachana na mzazi. Baba, leo mimi siwezi kupatikana kwa sababu mimi ndio siku hii yangu ya kuhubiri. Hubiri, baba anasikia. Naye akiwa anajua wewe ni mhubiri, hachezi na wewe. Sijui nyinyi ni nguvu hamuna. Yaani mtu wote anakuletea na kukojolea tu na unakubali. Tutachinja. Mayanti atalete, ni mayanti, nani anataka pesa? Mayanti. Atalete ruracio on Sunday. Ati na hiyo kitu hii unaenda pale, nitatoka na kitu. Tabia ya shetani wewe ni kuruboja. Timayanti. Hata wewe shuji uza, Mungu naye anakuondoa hao hawastahili. Waenda wakafanya shughuli zao. Ndio nayo unakuta upande wa pesa. Wewe unasikianga pesa? Kijana wangu nasikia sauti. Huyu ni Mose. Nasikia. Simamia alikuwa ameenda. Nasikia sauti, sauti ya yoyo. Sasa na mami hayuko tena. Nasikia sauti, sauti ya mkate. Sasa hiyo anataka mkate. Anajikaga sikio, nasikia sauti, sauti ya mkate. Hata wewe watu wamekudharau vile. Ni Mungu anakuaibisha. Kwa nini unaonekana? Kwa nini unaonekana kule kwa mataifa wakati wewe unastahili kuwa mahali inastahili?
You are supposed to be that place where you are supposed to be.
Lakini mimi ninakaa sijui. Mimi ninakaa sielewi. Watu wenyewe nawe hawanijui.
It seems that you don't understand, and even people, they don't know about you.
Wanasemaga wewe ni kihii. Sababu wakiitana kamwelezo uko pale, wakiitana hii wewe uko pale, wakiitana hiyo ingine wewe uko pale. Ngoja nikwambie, kwa Yesu amesema hana shughuli na wewe.
You find that Jesus is forsaking you because of that behavior.
Kwa hivyo wakati wewe na hata ukiwa mgonjwa utakaa nyumbani na uponyaji, Mungu anasema yule atatorokea hii mlango aingie hapa. Mungu anasema shida zake zimeisha.
God has said, if you run to my house, then your problems will go away.
Huyo ni Mungu amesema hivyo. Lakini kwa sababu wewe hujui, unajipa shughuli. Na hiyo shughuli Mungu anaharibu. Ndio ukiangalia ni nani hapa ako na business ambayo kanaendelea. Labda yule anajua kuwa busara. Hawa wengine wote tunaenda tukichoma, choma hii, choma hii, choma hii, choma ile. Hata uangalie ni business gani kana unasikia kanafanya kazi. Hata uende soko kana huku. What imagine watu wanakataa hata matunda.
The business that survives is that of that person who knows to observe the Sabbath day.
Hata matunda hawata.
Hawataki.
Ile ulikuwa naye jana ikilala sinagata. Sababu hiyo unampatia mtu. Na ni kitu kizuri lakini kinagata. Kwa sababu wewe ni mtu wa Mungu ambaye hutawachana na biashara zingine. Fanya hiyo siku iwe teule. Hata kama unaitwa nani, hata kama wachana na watu. Wachana na mambo. Kwa sababu tunaipanga hivi. Ngai aingatire ngoma no mundu wĩna mwĩrĩ na thakame. Kwa sababu mimi nastahili, mimi ndio kuonyesha, wa kuonyesha maadili mazuri. Ati wewe umeokoka, usitembee na wale watu ambao hawajaamini. Sio angalie First Corinthians sijui chapter 7 sijui 14. Angalia vizuri au 8:14, whichever comes first. Ati usikubali na wale watu hawajaamini. Na wewe uko pale. Hai. Sijui 8:14. 7? Second, yes, 7:14. Thank you. Usikubali, msiandamane.
Hey, watakusukuma kwa choo. Watakusukuma tu. Sababu anajua uharibu hapa, alafu sasa ndio wewe ukae na changamoto. Unakutana na yale mambo ambayo ungetaka. 7:14.
2 Corinthians 7:14, 4, 6:14.
Oh, 6:14, thank you.
Do not be unequally yoked with the unbelievers. For what partnership has righteousness with lawlessness? Or what fellowship has the light with darkness? What accord has Christ with Belial? Or what portion does a believer share with an unbeliever?
Amen. Hata usome sana, hata wewe ya kufikiria. Unajua kwa nini mtu anapata nafasi ya kufikiria? Hii neno pengine halijasomwa, na ikiwa halijasomwa, wewe uko na kasikuoti.
Perhaps the reason is because this word has not yet been read to you.
Huwezi, wale watu ambao hawajanaamini, hata ukiandamana na wao, hata mvinyo utakuwa, hata mvinyo utakuwa, hata kwa maraya utaambiwa haka ni kaburau na ni mzee. Kaburau upeleke wapi? Sababu hawa ndio mnaandamana, hawa ndio mnaandamana nao. Kwa hivyo lugha yako, hata hoja kidogo hii ni ya mwana, si ni mtoto, unaletewa dawa ya pombe. Hakuna ngoja nikuambie, hawa watu huweza na wao, sababu ukiandamana na wao, hey, kila kitu wanafanya, hata wewe utafanya.
If you go with the unbelievers, everything that they do, you will find yourself doing.
Hata angalia ni nini hiyo inakuleta mshikane, hata mnaenda kuhanti demu na wao. Wewe unaonaje? Hata wewe fikiria, wewe ati wewe ndio unachukuliwa mateka, na kwa sababu umejifunganisha na wao kwa mambo yao yote, yule mtu kukuletea utajiri ni Mungu, sio yule.
The one who gives you riches is God, not the other people.
Kwa hivyo wewe usiwe unajifunganisha na hawa wakisema tutaenda, wewe uko hapo, hata wewe hujui ni nini unastahili kuwa unafanya katika nyumba ya Mungu. Wewe unajifunganisha tu
Don't be yoked with these people.
kwa sababu wao wenyewe, wewe mwenyewe ndio unakubali. Kwa hivyo ukiangalia mtu ambaye ameamini, amewacha mambo mengi.
A believer has left behind a lot of things.
Msichana mmoja wa kwetu na wangu kaniambia, baba, nataka kukuletea mali Sunday. Nilimwambia kwa lugha mzuri, wewe unaniletea kula na ukume pamoja. Ati ndio aliniletea. Kwani pesa? Mimi ni siku yangu ya kwanza kukuona pesa. Mimi si ati ni siku yangu ya kwanza kuomba pesa. Mimi nimefanya kazi about that years. Ai. Ndio siku yangu nimepata pesa. Mtu ambaye anakula mshahara, mtu ambaye anakula mshahara anakuwa na changamoto gani? Kwa sababu unajua itakuja. Ati nitakuletea pesa on Sunday. Baba, na hiyo na ndio baba. How are you baba? Nikwambia hapana, mimi hapana baba yako. Tena unaambia mwana tate yangu. Mwana wangu huyo, huyo ni mwana wangu. Mimi ni haribu agano la Mungu. Lile linanipa uhai kwa sababu kutakujwa nitaletewa. Mimi kitu yote uniletea, uniletee ile siku tunapanga na we, but not on Sabbath. Hata nikiwa na sherehe za kanisa, siwezi kubadilisha sherehe ya kanisa kwa sababu ya mambo hiyo hiyo ilikuja. Imekuja tukiwa tumepanga hii. Kwa hivyo mimi ya kanisa sitaharibu kwa sababu ya kanisa si ni kitu inapangwa, inakaliwa chini, inatengenezwa budget, unaniambia niharibu. No way. Nami nikiangalia vile tunaandamana na Mungu si mbaya sana, hata kama si mzuri bado si mbaya. Ni mbaya lakini si mbaya.
No.
Si mbaya kwa sababu ile sheria, hii sheria tunasoma ati usijifunganishe na hawa watu waamini vizuri, sababu watakuroga. Yeah.
The law says don't be yoked with these people because they will take you to other places.
Mnaendaga polepole tu, unakuta ndugu alikuwa ameamini, tembea tembea, unajua wewe hujakula nyama. Nyama ni ile karobo. Wanachomanga nyama mbuzi mbili au tatu. Wewe wahi kuona mwokovu anaweka mbuzi tatu? Hata mwokozi ukiuliza watu wa Mungu kweli wanaenda siku moja wanawekelea nyama mbuzi mbili ziwekelewa kwa moto. Wale waraibu wa pombe wanaweka tatu. Na yeye pale unajua nyama unasikiaga mfuke au saa ingine ni manyenyi tu. Unawekewa pale kanyama kanona, unaambiwa ndugu aka kanuru waikire mwili. Unajua wewe unaenda kufurahia tu, unakula unashiba. Ndugu Kinuthia siku moja akapatana na changamoto. Bwana asifiwe. Tupigie brother Kinuthia makofi. Yeye siku moja waliitwa mahali. Ilikuwa ni Arusha uli?
Ilikuwa ni rafiki alikuwa ametembea kutoka Ulaya.
Yeah, rafiki ametembea kutoka Ulaya. Ndugu yangu ako na gari mzuri ya taksi. Simpigie makofi. Akapeleka muungwana. Wakaenda huko. Wakafika. Uzuri ndugu yangu Kinuthia alikuwa amejitambulisha. Mimi ni mwoko, nampenda Yesu. Wako pale. Wakaulizwa aje ndugu yangu?
Tulikuja nyama, watu wakula nyama wakamaliza, alafu meza ikawa wazi.
Aha.
Sasa meza ikawa wazi. Mimi nikiangalia ile meza niliona colors za chupa zimewekelewa pale, blue, yellow, green, zimejaa meza. Zinaitwa Smirnoff, zinaitwa sijui nini, ziko pale zimejaa, ziko na colors zote. Na sasa tulikuwa na mhubiri mmoja wa kutoka PCEA, manake huu ndugu yetu alikuwa anasoma PCEA. Na kule alikuwa amehama, kulikuwa na mhubiri mwingine wa Anglican. Sasa alikuwa amewaalika wote. Sasa tukawa tuko pale. Sasa ilifika wakati zilipowekelewa pale, mwenye hapo akasimama akasema, mimi ndiye alinitanguliza akamwambia, "Ujia. Hii maana tumewekelea hapa, tunakunywaga si pombe, ni ya kukatakata nyama. Si pombe, ni ya kusiaga." Na mimi nikamwambia, kama ni ya kukatakata nyama, mimi sikatakatagi na hiyo, mimi nakatakataga na ndubia.
Anakatakata kata na uliletewa dubia. Hama kwa shetani uende huko. Bwana asifiwe sana. Na wewe ukiwa mtu wa juu, nyama hujaiona imewekwa. Sasa hiyo omba Mungu, hata wewe uweke miguu tatu kwako uchome ukule. Sababu wewe unaona ndugu, hii yote iko hapa nyama, nyama huko hakunaga shida ya pesa. Na hii unaona spin-off white sijui Gilbert Fegina, what? Wako na majina mengi pale. Utajua wewe. Najua hawa wasichana wetu wanaendaga huko, wakienda huko akanakula nyama vizuri, kasoda anawekewa hako kahiki. Na kutoka hapa atakuwa msichana wetu. Analala tu mahali popote. Kwa sababu yeye alienda kujifunganisha na watu ambao hawajaamini. Wako na hiyo yote. Lakini brother akaniambia isipokuwa mimi niliongea, si walikufuata?
Lakini inakaa angekaa pale.
Angekaa pale.
Nimekosea kuongea mbele.
Na sasa ndugu yangu ndio alikuwa wa kwanza, akaharibu moshi. Hawa wako na kiu. Nawe kama hujui uokovu, uokovu si mchanganyiko. Uokovu uko na masharti yake na sheria zake. Kama hutajua hizo sheria, nakwambia ndugu yangu, dada yangu, utaumia sababu hujui, sababu wewe mwenyewe unajumuisha na kila mtu wako pale.
If you don't know the laws of salvation, then you find yourself having many problems.
Wanakuambia vizuri. Sunday ndio tuko na ile mkutano yetu na ndio tutapeana ile kitu tutapeana. Wewe utakuja sasa. Sababu wokovu akisikia ananusaka pesa na sikia sauti ya pesa. Nikienda ile kamwelezo hapo mimi nitatoka. Mimi kwangu hakuna msichana ataniletea pesa. Msichana ajioe. Mimi ni baba sura au ni baba yake? Tuniletee, tuwe uniletee mali. Nataka ni mimi ndio nimeole. Hakuna kitu kama hiyo, ngoja niwaambie. Shika sheria vizuri. Ndio hii sheria ndio inaangamiza watu wengi. Kwa hivyo ukikutana na hawa, Biblia inasema hekalu ya Mungu itakubaliana na shetani. Hakuna wakati hekalu ya Mungu hakuna wakati inakubaliana.
You find that the Bible says that the altar of God cannot agree with the other altars.
Haya, hiyo iko hivyo. Hata teremka mahali ulisoma 6:14, teremka usikie. Hii ni kitu kimelaaniwa na huyo Mungu, na wewe uko pale. Utawezana nao aje? Yes.
6:14.
Hapo chini.
I will, verse 16. What agreement has the temple of God with idols? For we are the temple of the living God, as God said. I will make my dwelling among them and walk among them, and I will be their God, and they shall be my people. Therefore, go out in their midst and be separate from them, says the Lord.
Amen. Wewe ndio utawatokea wewe. Lakini ukiwa unataka kufunganishwa na wao, wewe mwenyewe unajiona kama furaha. Hakuna. Wewe Biblia inakuambia toroka, wachana na wao. Ili wakija kumalizwa, msimalizwe pamoja.
The Bible says, do not be yoked with them, so that when they are destroyed, you will not be with them.
Wewe unaangalianga, ukiangalia Kenya, watu wanaendanga, si wanapelekanga dawa yeah? Asiamini, asio nini. Nakwambia wakirudi wanasijagwo kama ng'ombe. Ati ilikuwa muratina, mwambia muratina mkai. Uliza brother Kamau, sisi hatukufunganishwa. Haya. Ili hatukufunganishwa. Unaona hiyo dada yako hapo nyuma yako. Yeye anajua alioleka vizuri. Hakufanya ndoa Kimiru. Hapana. Tuliambiwa lete hii, lete hii, lete hii. Sisi tukachomoka. Yeah. Sisi tukachomoka na Kamau na nani mwingine? Tulikuwa pamoja. Tukachomoka na tukaenda. Sijui ni nini umekosa. Hakuna kitu umekosa brother Kamau, kwa sababu usikubali kufunganishwa. Sababu ngoja hizo harusi unaambiwa ni ya mwana. Yeah? Ngoja kidogo. Uteme mate. Tupate. Wewe kama ile vitu tulikuwa tunajichwa, kama tungebukulia ati mimi wokovu. Yeah. Shika ita kwa kitundu. Ati sasa nishike bila. Wewe hata wewe. Ai, tibishike. Ati ndio nioe. Mimi afadhali nikae bila bibi. Na brother yangu alikuwa anajua hivyo. Nilimwambia tuchomoke, tukachomoka. Tulikuja kupepereshwa, ndio hivyo. Tulikuja kupepereshwa kwa sababu tumekataa ibada zao. Ni huko unajua sijui kuongea Kimeru, ni kwa Njuri Ncheke. Sisi Njuri Ncheke, sisi hatukubali, tukachomoka. Na saa hii wewe unajifunganisha ati kila kitu ukitishwa. Rehemu kwa juu. Baba alikuwa anaitisha mkwaju ya kwenda wapi? Hata wewe ako kwa shimo. Mtu kwa shimo, tumpelekee mkwaju hapo. Tusi kutoa. Inaitwa Goima. Umpelekee pale. Mtu mwingine ako pale na ujanja, tumpelekee Goima. Ndugu yangu, nyinyi ndio Mungu. Sisi tulikataa na tukatakataa kabisa na tuko pia tumehamishwa, tungekuwa ndugu zetu, si tungekuwa tumehamishwa kwa Sababu hiyo ni dhambi, tulikataa. Kwa hivyo wakati umekuja kwa Yesu, shika sheria, na hii sheria itakusaidia.
When you come to Jesus, grasp the law and it will help you.
Kwa hivyo ukijimaliza na wale umeumia na unakosa kila kitu, unaenda kutafuta kazi, Mungu hana haja na wewe. Wengine wanapewa, wewe unawa. Imagine, ati wengine wanaenda wanapewa na wewe hupewi, kwa sababu kila kitu hata ukiambia uende ukakunywe mbele ya watu noguo geka nigetha ũheo mũtumia. Ah, acha na wewe. Bwana awabariki sana na watendee mema. Thank you.
Thank you very much for that word. And we are reminded to observe the Sabbath day always. I will take this time to welcome Mukundi to conclude. Thank you.
Wacheni tushukuru kwa sababu neno tumesikia, na asikie aliye na masikio amesikia, na aliye na macho amejionea. Thank you. Mungu Baba, Mungu wa rehema, twazidi kusema ni asanti kwa ajili ya uwepo na utukufu wako katika ibada ya siku ya leo Bwana. Tunasema ni asanti kwa sababu umekuwa pamoja nasi katika ibada ya siku ya leo. Umetujalia neema, umetujalia utukufu, tumeweza kusikiza neno lako. Bwana, kama vile neno lako limepita ya kwamba lazima tutii siku ya Sabato kama vile neno lako tumevyosomewa na kuelezewa Bwana. Wacha kila mmoja wetu ambaye amesikia hili neno akaliweze kuliweka katika mawazo yake na akili zake, ili kila wakati anakumbuka hilo neno, ili Bwana iwe la mwongoza na ili Bwana nasi tuwe tunaheshimu siku ya leo Bwana. Hilo neno imekuja kwa sababu wakati ni mingi, nyakati ni mingi, ni nyingi ambapo tunajipata ya kwamba tunasahau na siku ya leo, na tunajipea shughuli mingi na tunajipea hata excuse mingi. Ndiposa hilo neno likatujia siku ya leo ili tuweze kupata ufahamu wa hilo neno ya Bwana. Tunasema ni asanti na tunashukuru jina lako, ukiomba ya kwamba ukatujalie Bwana ili tusikaisahau na tuendelee na mambo na shughuli zetu za kawaida katika siku ya leo Bwana. Tunasema ni asanti kwa sababu mchungaji ametuletea neno kadri na vile ulikuwa umeliandaa, na Bwana ulikuwa umeona mahali ambapo tumelegea e Bwana. Tunasema ni asanti na tunashukuru jina lako e Bwana. Kwa watu ambao wamesikiza neno, tubarikie hilo neno e Bwana, na likawa ndio mwongozo wetu katika njia ya Kristo e Bwana. Umetuambia kwamba tukiheshimu siku ya leo, mema yatafuatana nasi e Bwana. Tujalie neema, bariki wote ambao wameweza kuingia katika ibada ya siku ya leo Bwana. Watendee mema kwa kutii na kuheshimu siku ya leo Bwana. Tunasema ni asanti, tukishukuru pia ndugu yetu ambao alikuwa amesimama na mchungaji pia naye mbariki, ili hata pia hilo neno likaweze kuwanenea na wakaweze kuendelea mbele kadri na vile uwezo na utukufu wako ulivyo Bwana. Mahali tumefika tuweze sema ni Ebeneza. Mahali tumebakisha pia twakungojea wewe mwenyewe ukaweze kutuongoza. Tunasema ni asanti na twashukuru jina lako, na ni katika jina lako na maana Yesu Kristo na Roho wako Mtakatifu tuomba na kuamini. Amen.